Wa CCM mkoa wa Arusha, karibu sana wilaya ya Meru. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa tukiwa na afya njema. Lakini kipekee tunakukaribisha sana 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 wilaya ya Meru, lakini pia tukupongeze kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wetu wa mkoa. Sisi kama wilaya ya Meru tunaahidi ushirikiano uliotukuka katika kukisimamia, kutumikia chama na kuisimamia serikali yetu. Tuna imani na wewe sana mwenyekiti.
Nilitaka kujitambulisha kwa mtindo huo. Swala la saa nimelifurahia sana. Ninaomba na nimeomba kamati ya siasa, muondoko wangu ni kwenda spidi kidogo, lakini kwa saa pia. Saa 4 iwe saa 4 kwenye vikao vya wilaya, kwenye council, kwenye kata, saa 4 iwe saa 4, kwenye matawi saa 4 iwe saa 4, na kwenye shina saa 4 iwe saa 4. Tufufue uhai wa chama. Tusikubali kupotezewa muda kabisa. Jambo la kwanza hilo, la pili hilo, la tatu, nimekuja hapa kuambia kwamba nimesoma taarifa ya kamati ya siasa. Wanachama wa CCM wako 54,000. Walio ambao sio hai 50,000. Sasa tutawapata wapi wanachama? Ni wapi tunapata walipe ada na kuongeza wengine? Wanapatikana wapi? Wanapatikana wapi? Wewe umeenda kwenye tawi lini la kwa nyumbani kwa balozi wako? Wewe umeenda lini? Wewe umeenda lini? Mimi nimeenda lini? Na mimi ni kiongozi. Sasa tumesema tunashuka. Mimi nashuka kwa sababu hiyo, mwezi wa 3 Mungu akituweka hai, nimepanga ratiba ya kumaliza vijiji kata 162 ya mkoa huu. Ratiba imetoka. Na ukitaka uliza leo, nani amefanya mikutano ya hadhara watu 2000 kama wakati ule? DC amekuzuia kukamata watu wasiokuja kwenye mkutano wako? Amekuzuia? Uvivu. Kama sio uvivu, umeingia pasipo halali kwenye nafasi hiyo. Maana yake kuna watu wanahonga, nipe. Anatoka huko Dar es Salaam anasema anaenda kugombea udiwani kule maji ya chai. Ameandaa pesa zake, ameuza sijui nyumba au nini, nguruwe. Anakuja kutafuta dudu, lakini maji ya chai hajui shida ya maji, hajui ile barabara, hajachangia senti 5, anakuja kusema nataka kugombea maji ya chai, anapitia wapi? Akishapata anarudi wapi? Yaani yeye anakuja kujitambulisha ajiandae kwa mambo makubwa. Hao sio viongozi. Hao wanawadhulumu wananchi wa hapa. Hatuwahitaji tena. Chagua mtu anayefaa. Kama diwani wa sasa anafanya kazi kwa wananchi, je, umefanya nini? Mwenyekiti wa chama, kama wewe ni mwenyekiti wa chama, mbona mnakasirika? Kama umefanya, fanya. Na ukiulizwa sema nimefanya moja, hamkusikia alikuwa anatiririka maneno. Nimekatisha hiki. Sema ukienda Serengeti tatiririsha, ukienda Songea tatiririsha, nilikuwa DC. Wewe umefanya nini tangu uchaguliwe kwa watu wako? Kwa hiyo na wewe umekaa starehe ukawaacha watu waliokuchagua. Nichaguliwe hata nisije kusema asante. Kwa sababu mimi kwa kuwa nimeingia lilofa na sio mlofa, hata ningekuwa nayo. Sitoi chichi, au sijapata kutoa, najua mtanipa tu kwa halali. Kama kuna kitu mnachokumbuka. Mkikumbuka hata chaulia na hiyo daraja kweli hamsemi jamaa lakini mbona alifanyaga, si mnanipa tu. Sasa nataka niwaambie kwamba sasa tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa vitongoji mwaka huu. Nimekuja hapa niwaambie, teremkeni sasa. Nendeni kule chini kwenye shina. Wananchi, sio wana CCM tu, na wananchi kaeni. Mtasikia nani wanamsema kwamba anafaa. Kama yule aliyeko anafaa, afanye nini? Alindwe. Lakini asilindwe kwa sababu ya pesa. Alindwe kwa sababu amefanya, na anaanza akasema nimefanya 1, 2, 3, 4. Kama hajafanya anakaa kufanya. Kwani ni umangi baba? Diwani kama umefanya baba tena hivyo hivyo. Lakini sasa nimesema kama hujafanya muda upo. Ndio maana nimekuja hapa. Tuna miaka miwili. Amkeni tukimbie kweli.
Kimbia kwa kipindi hiki, sijui utasemaje, uluku, sijui uviku, sijui nini, shauri yako. Lakini kutoka sasa zidisha vikao vya kule chini, vitongoji, vijiji, kutana na wananchi wote. Tuchagulie, usimchague mtu wa kupanga safu. Safari hamna. Na tumezungumza kiserikali huko, tumeomba watu wa serikali, chunguza. Mtu anakuja na vihela vyake, ameuza shamba, amefanya nini, anakuja kutaka kuchukua. Amehonga huyu. Hiyo ni mbaya. Anayependwa ni, lakini watu wengine hawamtaki, lakini kumbe anayependwa ambaye hataki yeye anaombewa, huyu atafanya. Anaona aibu kwa Mungu na kwa watu. Mnanielewaje hilo? Kama diwani amefanya afanye, kama mwenyekiti wa chama naye kama amechaguliwa anakaa anangoja kikao cha mwenyekiti wa mkoa ndio anatoka. Iyena iyena. Kwa hiyo nasema sasa tuingie kazini. Mtuletee wenye vitu wa vitongoji wa Chama cha Mapinduzi kwa kishindo wanaopendwa na wananchi, ndicho nawaomba la kwanza. Mtuletee wenye vitu wa vijiji wa Chama cha Mapinduzi wanaopendwa na watu, mwatetee wale wanaofanya vizuri. Kama amefanya vizuri tumtetee. Kama haja na taarifa ya fedha zisomwe baba. Inakuwaga kero. Zisomwe kweli. Nashukuru watendaji wa kata wako hapo, vijiji, wenye viti na madiwani. Jambo lingine ni swala la mitandao. Kwenye mkoa huu mimi sitaki mambo ya kuzungumzia mambo ya viongozi kwenye simu. Narudia. Kwenye mkoa huu kiongozi anamsema kiongozi mwingine kwenye simu. Hiyo nawaomba sasa tukubaliane kwamba imefanya nini? Imeisha, hatutaki. Tuzungumze chini ya mti, tupange mambo yetu. Ana yule mtu wa huku Ngarenanyuki kule Ngabobo anasoma hiyo mitandao saa ngapi? Wengine wanafanana na mimi tu. Alafu inasaidia nini? Si uje kwangu ujue shida zangu. Wewe una mambo yenu, mnaanza fitina juu, makambi yenu, sijui na kambi la huyu, kambi la na mambo ya makambi isiwadanganye makundi mkachelewa. Makundi iwe ndani ya wananchi, tusaidiane mambo. Watu wang'ang'anie kujenga zahanati, barabara, ndio yawe mashindano. Sio kwamba unatoa shilingi ngapi kwa huyu, shilingi ngapi kwa huyu, shilingi ngapi kwa huyu na kutumia vocha. Hiyo mambo hatutaki. Tukigundua safari hii baba. Eti. Wewe unadanganya bwana, si utufanyie. Si utufanyie kazi. Hebu tujaribu safari hii kuomba kura kwa halali kama hatujapata. Wameru si watu wa kuhongwa. Kwanza ana hasira kama Wamasai. Anadharau sana. Na wajua. Sasa unakuja kumhonga na hela. Saa nyingine unasema huyu anadharau huyo. Laki da yake ili nimnunue kwa kura yangu, alafu baadaye anapotea. Hakujui, ukimpigia simu hapokei. Pesa hapana. Tutafute watu wa kutumikia wananchi. Mitandao hapana. Makundi yale ya watu waliochaguana wakati ule. Huu mimi ni kundi la Palanjo. Huyu ni kundi la nani? Mbise. Hili ni kundi la Kaaya. Huyu ni kundi la nani? Mnagawa Meru, mmegawa mambo mangapi mnawagawia hawa jamaa? Mnakuja kujaza chuki bure tu. Si mnyamaze, mfike hata mahali mseme kwamba sasa kwa kweli anayefaa ni huyu. Hamwezi kukaa kwa kuelewana mpaka tupigane eti pesa pesa pesa. Kataeni pesa. Na waomba anza watu wa Meru, na waomba pesa za kununua kura. Huyo anakukata shingo, akikupa hizo 50 zake, laki yake, harudi kukusaidia. Atasema ni pesa zangu, atangoja tena atafute pesa. Wengine wameuza mashamba, wameuza nyumba, bado akakosa, baada ya muda akaparalyze, baada ya muda akafa. Si hana kitu tena. Msiwaue watoto wa watu. Kataeni, sema sinunuliwi na hela. Tunaelewana jamani? Sasa nawaomba ndugu zangu viongozi wa chama, nendeni mkaandikishe kero za wananchi. Kila kitongoji piteni sasa. Tujue kero zote na muandike zilivyotatuliwa, inayoshindikana iende ngazi ya juu kwa DC mpaka kwa mkuu wa mkoa. Tunangoja mkuu wa mkoa anangoja. Tumeshakubaliana kwamba tunataka yale mambo ambayo makero ndogo ndogo yaishe kule chini, yaishe. Tumekubaliana na mkuu wa wilaya hapa, yaishe kule. Yakishindikana, inayoshindikana kabisa mpelekee. Tuligie sasa kero. Kero, kero, kero. Tumesema wenye viti wa vijiji, maheshimiwa wenye viti wa kata na makatibu, waheshimiwa madiwani, Tunataka sasa siku ya kusikiliza kero za wananchi. Mmeacha siku nyingi. Unangoja mkutano, unaambiwa alafu natafuta. Kaa sasa ofisini, hata kama ofisi, kaa chini ya mti. Itangazwe diwani anasikiliza kero za wananchi siku fulani. Mwenye chama fulani. Tibu. Mwenyekiti wa tawi simamieni afanye hivyo hivyo. Mwenyekiti balozi afanye hivyo hivyo. Tukusanye tuandike hata kitabu lenye kero. Ili unayomaliza sema imekwisha. Ili inayozidi pandisha. Hakuna kitakachoshindikana. Hata mengine tutapeleka juu zaidi ikimshinda mkuu wa mkoa. Kwani kuna mgogoro gani? Tumeelewana hiyo? Mkapange siku. Barua imesha na itakuja. Kero ziishe na tumueleze. Makundi yafutike tujue kwamba imekwisha. Atokee mjeuri anasema mimi naendelea kuwa pembeni tu. Tujue unaenda kwenye hiyo chama inaitwa kabila gani hiyo chama chako hiyo ambayo wewe unakaa pembeni tu mheshimiwa diwani. Hiyo chama chako cha wewe bingwa tu peke yako. Hutaki umoja na wenzako. Ni chama gani hiyo? Si uende huko. Hatusumbuliwi. Hatusumbuliwi na hasipendi matisho. Nataka nieleze ukweli. Sipendi vitu vya kutishana. Chama hiki ni chama cha Tanzania wote. Hakuna mtu anaweza akasimama akawa yeye ni mkubwa kwenye chama kuliko wanachama wenyewe. Mtu hawezi kusimama akawa mkubwa kuliko Chama cha Mapinduzi.
Lakini niombe kwa ruhusa ya mwenyekiti, kwa kifupi sana nieleze kwa kifupi namna ambavyo wenye viti wawili waliwahi kutokea Meru. Mimi mkutano wa kwanza kushiriki ulikuwa mwaka 82, sikuwa mjumbe. Huo mkutano wa mkoa ulifanyika Levolos pale. Hayati Sokoine ndo alikuwa mwenyekiti wa ule mkutano. Sasa mimi nimeenda nachungulia dirishani, lakini mtu anayenijua akaniambia kuna tawi halina mtu, ingia. Kwa hiyo nikaingia pale, mimi si mjumbe lakini nikawa mjumbe. Nikapiga kura yangu, nikapigia mzee Jackson Kaaya ambaye ni mwenyeji wa hapa Pori. Jackson Kaaya alipambana na watu wengi lakini akashinda. Lakini tujue historia basi ya mkoa kwamba mkoa wa Masai ni wengi. Kulikuwa na Monduli, kulikuwa na Kiteto, kulikuwa na Simanjiro na kadhalika. Hao ni Wamasai, lakini wakampa Jackson Kaaya kura. Kulikuwa na Waira, Karatu, Mbulu, Hanang, lakini wakampa mzee Jackson kura. Sisi wilaya tangu zamani hadi sasa tuna kipande cha wilaya tu. Kwa maana unaposikia Arumeru ni Arusha na Meru. Kwa hiyo Meru hatujawahi kuwa na wilaya kamili. Ila basi hiyo majuzi ndio tumepata wilaya ya kichama. Na bado ile wilaya ya kichama wakiamua kuungana na Masai bado wilaya zao ni nyingi. Lakini pale watu walikuwa wanachagua mtu anayefaa, mtu bora. Kwa hiyo ingekuwa ni swala la ukabila milele Meru tusingepata mwenyekiti. Lakini mwaka 87 ukafanyika uchaguzi. Mzee Jackson Kaaya akaita wenye viti wa mikoa, sikuwepo, niliambiwa. Akawaambia mimi nastaafu, na waombeni ninyi, chagueni mmoja wenu agombee mwenyekiti wa mkoa. Wakamchagua mzee Yona Nnko. Walipomchagua mzee Yona Nnko, walipompendekeza kwamba hagombee kwa niaba yao, ikakubalika. Mzee anaenda kuchukua fomu, kwa maana hiyo akaacha uwenyekiti wa wilaya ya Arumeru. Alipoenda kuchukua fomu akaambiwa mbona mzee kachukua jana? Akapigwa na butwa. Huku Meru kama kulivyo baadhi ya sehemu zingine, watu mtu hakuungani na kaka yake. Kwa hiyo ikabidi mzee Yona Nnko aache fomu ya mwenyekiti wa mkoa, achukue fomu ya halmashauri kuu ya mkoa. Yakazuka manunguniko kwamba huyu mzee kwa nini amemnyima Yona Nnko mwenyekiti wa wilaya na akaenda kumpotezea kule mkoani. Kwa hiyo tulipoenda kumchagua mwenyekiti wa mkoa kule Monduli, chuki hiyo ikawa inaenea. Lakini tulipochunguza tukaambiwa kuna mama mmoja huku Meru aliyemshawishi mzee Jackson Kaaya akachukue fomu, akambadilisha ule msimamo. Kwa bahati mbaya huyo mama nimesahau jina lake. Kwa hiyo Akalazimika kuangushwa mzee Jackson Petro Kaaya kwa ajili ya chuki hiyo, na matokeo yake akachaguliwa Amri Dodo. Amri Dodo akatawala, akatawala, akatawala. Kwa bahati mbaya bwana akampenda zaidi. Baada ya kupendwa, ikabidi sasa uchaguzi ufanyike. Msimamo ule ule ukaendelea kwamba tuchague mzee Yona Nnko. Bado Wamasai ni wengi, bado Wairaki ni wengi, na sisi ni nusu wilaya, lakini akachaguliwa Yona Nnko. Ndio maana nataka niwaambie na niwakumbushe. Kuna watu wanaoelewa ninayosema, kuna watu hawaelewi, na wengine nasikitika hawataki hata kuelewa. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa hiyo ndugu zangu niwaombe tu, kuna kakikundi kadogo kaliamua kujadili uchaguzi wa mkoa kwamba imekuwa kuwaje mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa UWT na hata mbunge alitajwa kidogo, hawa ni wasaliti hapa Meru. Kwa hiyo wajue historia ya imekaaje, historia ya mkoa wa Arusha. Mtu achaguliwi kikabila. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema kwa kifupi sana, niwaambie hayo. Niwaambie hayo kwa kifupi sana. Na nimesubiri tangu uchaguzi ulipoisha tarehe 4 Desemba, nikasubiri kama watu hawa ambao hawajui siasa na wameingia kwenye siasa sijui labda kwa bahati mbaya wajirudi, sababu ukilala ukiamka unafikiria mpaka hiyo tarehe 4, mpaka tarehe 4 ya mwezi huu, mpaka leo tarehe 19 sijawaona. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, msiingizwe kwenye viringi vya kishetani. Akili ya mwenzako changanya na ya kwako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.